Ina pisi. Ina pisi kali bala. Kwa mfano kama hii. Shape limeumbika hivi. Alafu kuna pisi zingine hii. Ah, kama hii hapa mbovu. Yaani shape kama ubao. 18. Pisi mbovu. Ah, jamani. Hivi ni kopi ya Instagram au? Hey Totos. Warembo. Jamani. Watu mmeumbika. Bonge la piskali zile za Instagram. Yaani hapo sasa ni kama nipo sokoni, nachagua tu. Kuna pelege, kuna kambale, sangala, kibua. Ah! Sasa naenda pale na mazungumzo kidogo na wewe dada.
Ah, shoga yangu, naona bomu la nyuklia hilo, pambana nalo.
Naomba tupishe kidogo.
Mimi huyo.
Kaongeze shepu.
Nakusikiliza.
Unasikiliza? Samani. Najua nimekuchelewesha sana. Una mambo mengi. Ila moyo wangu umelipuka kwako. Yaani nimetokea kukupenda bala, yaani nimekuelewa yani kwa kifupi. Unaitaka? Tabasamu hilo sasa jamani. Unaniua mimi.
Wewe, wewe, wewe.
Mimi.
Mimi hivi. Afu niangalie.
Unaitaka?
Niangalie.
Jamani, duniani kuna mambo na kuna vijambo. Vijambo ni kama vile vilivyoenda. Balaa.
Una shilingi ngapi na tunaenda hoteli gani?
Shingapi?
Kunywa, sijakupa ushikilie hiyo. Nafikiri kesho ndio siku rasmi tutakayoanza kazi. Katika kazi sitahitaji makosa madogo madogo. Nahitaji wewe unaletea hesabu yangu kila siku asubuhi. Sawa?
Sasa kaka Sandega, unajua kabisa mimi huku mjini mgeni. Si ungeni tembeza hata kidogo nijue mji hata kidogo jamani.
Hebu nisikilize wewe panya mdogo mdogo. Tukiwa huku sihitaji uniite jina la kijijini. Niite Sande au Mgali Manga huu mji. Alafu kingine, huku haujaja kukuza matiti. Umekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Si unahitaji maisha mazuri? Umenielewa?
Hasa unashangaa nini?
Hoteli? Mimi siuzi hii koti la babu hili afu tai ya kwangu mwenyewe ya ulisi. Hakuna kitu ninachouza. Wala si mimi siuzi. Kweli.
Cha ajabu kitu gani sasa wewe unachoshangaa yani?
Umeuliza bei gani? Ndio nimeuliza mimi siuzi.
Hapa mjini babu. Mapenzi pesa. Sawa eh? Kama hauna hela pita hivi. Unamsimamishaje huna hela? Eh?
Jamani.
Nisikize. Alafu siku nyingine ukiiona hii sura hii. Unaona vizuri?
Nimekuona vizuri sana.
Unaona vizuri?
Yaani vizuri.
Koma kunisimamisha. Mbwa wewe.
Ila wanasema kofi la mpenzi aliumi. Leo kama nina gundugundu hivi. Kana laana laana hivi. Yaani asubuhi yote iko nimesimamisha bonge la pisi. Pisi kali lina kichungu. Yaani ana kwanza shape yake so ya 180 ambao hamna.
Tafuta hela babu.
Tafuta cha kabe barazani asubuhi asubuhi.
Mjini hapa mapenzi pesa. Simamisha nani una hela na wewe wakati wako wakua.
Umekaa hapo mikoti mikubwa hela huna.
Sawa jamani. Leo na gundu. Leo balaa. Kwanza mmeniharibia siku zangu. Siku zangu zote zimepotea.
Excellent.
Umenifurahisha. Sasa kwa sasa hivi kajiweke sawa. Maana usiku nitakupeleka ukafahamu mazingira ya kufanyia kazi. Kesho tunatakiwa tuanze kazi kwa speed ya 5G. Wewe ni mrembo sana. Ukitumia vizuri urembo wako utakuwa na pesa nyingi zaidi ya Sunday mgari mambo huu mji. Usishangae shangae. Sasa ilo begi peleka kwenye chumba nilichokuelekeza.
Wewe usijali, wewe twende ukaone mama. Unakuwaje na wasiwasi? Wewe ndo superman gani?
Madobe, sikiliza.
Shida nini? Yaani wewe mvivu mvivu wewe ujue.
Yaani sio mvivu, najua kabisa nivyo na shida yani.
Mimi naelewa.
Issue ni kwamba tukifika kule uhakika sio na kesho kesho.
Ndio maana nimekwambia wewe twende ukaone kule kule. Uko uhakika, unakuwaje una wasiwasi na mimi? Mimi ina maana nimekutoa kule tunaingia huku tunaenda kuna ni kurukaruka tu. Huku tunaenda kuchukua hela, hizo hela uhakika.
Amna Madobe. Aya sawa rafiki yangu.
Wewe twende.
Ila nimechoka. Nikae kidogo.
Ukikaa tu hapa mimi narudi.
Madobe utaniwi.
Ukiona tu umekaa mimi hapa nageuza hapa hapa.
Aya basi Madobe utaniwi ya.
Miguu ninayo. Sasa usijali, kila kitu kiko poa. Wewe niachie mwenyewe.
Kwa hiyo usije ukaniuza.
Wewe usijali, haya mambo madogo bwana.
Maana mazingira mimi hata sielewi.
Wewe sikilizia hapo hapo sasa nakupigia.
Haya, nakusikia.
Sure.
Karibu.
Asante. Madobe hapa.
Karibu.
Asante. Amshu.
Karibu.
Zaka bwana.
Njema tu.
Kwema kabisa.
Kwema, karibu.
Asante. Sasa mshua, mimi kuna dada mmoja nimemleta hapa ana shida.
Ndio, ndio.
Sema nimuite kabisa hapo ongee naye mwenyewe.
Sawa sawa.
Madam.
Ah. Halo. Mtu mwenyewe ndo huyu.
Ndio huyu hapa.
Sasa wewe sikiliza. Yule mtu ndio atakayesema ukweli. Kama usipoacha mambo yako. Huyu wewe achana naye huyu. Kama ni mtu mwenyewe ndo huyu, wewe achana naye tu. Sawa.
Lakini unanishangaza, shida nini hapa?
Anajua, yeye anajua.
Kwa umesikia bwana baharia mwenzangu? Yaani maisha saizi bora upate mishangazi au mijimama au wanajua kulea bwana, wanajua kukutuza. Yaani hata ukiumwa tu utakuta tu anakubania pua.
Sasa hani jitahidi yule.
Ah, wacha we. Yaani mtoto sasa utakuta hata kama naumwa kidogo tu mafua tu, utaona sana zidi kubebisha. Usijali, naongea sauti ya kiume kiume.
Wewe hauna lolote. Wewe unaogopa gharama. Vibinti vya sasa hivi vinapenda kupendwa. Sawa? Alafu sikia. Wewe unapenda jua la utosi. Umesikia?
Hebu tuachane na hayo kwanza. Vipi, hauna nyumba nzima? Kuna dokta anataka nyumba.
Nyumba. Alafu nimekumbuka.
Mm.
Unakumbuka nikupatia nyumba ukanizingua. Yaani ukanitelekeza kabisa, yani ukaniacha mataa. Sasa kwa leo baba umenikosa.
Kaka, kipindi kile nilipatwa na shida.
Shida eh? Shida ziishagi.
Ndio maana nikawa sionekani. Lakini saizi naamini utanizidi wewe. Utanizidi.
Sasa hivi jamani.
Safi, mambo vipi bibi?
Salama. Samahani. Hapa ndo kwa mjomba Songwe. Nielekezwa hapa naweza nikapata chumba na sebule.
Baba, mechi ndo kwanza 3-0. Kauvaa kwenye mtumbwi wa vibwengo. Sasa umesikia? Nina kichwa kiko pale. Kinanisubiri nikamuoneshe chumba. Akija mteja, namba yangu ile ile.
Haina noma.
Fresh.
Poa poa.
Dua.
Kwa hiyo mjomba Songwe anaweza kanisaidia?
Dada, mimi sio mjomba Songo. Vipi bibi? Kuna shida kati yako wewe na mjomba Songo?
Hamna. Wewe acha tu. Naomba nisaidie hata namba yake ya simu basi.
Sikia Golani. Hawa punda wanadhani wana akili kuzidi sisi.
Ukileta vijana wako, mimi nitaleta vijana wangu wakae zizini.
Udugu. He.
Niambie udugu wangu.
We, mwenzio leo si nimeenda kutafuta chumba.
Ehe.
Yaani nakwambia shoga, kwanza niseme tu nimeakanyaga.
Nini tena kimekuchanganya?
Shoga, yule kaka wa siku ile ni mchambe pale barabarani vile ni mnyali, unamkumbuka?
Aha, yule bwana Makoti tukutane kwenye chochoro.
Yule huyo huyo yule ya hata sio kuuliza.
Nini tena?
Yule yule wa makoti. Shoga, nimefika kijua yule ndo nimemkuta. Ndo dalali sasa. We, he, sio kuchoka huko joto.
Na wewe shoga yangu umezidi. Kwani dalali uko yeye mji? Wako wengi ushinda kutafuta.
Kitu ambacho ukijui shoga yangu.
Ehe.
Yule dalali ndo yani hapa mtaani pote ndo namfahamu yule dalali.
Yaani hapo cha kushauri shoga yangu. Alikuwa anataka mpe. Basi hivyo utabaki unatangatanga tu.
Ai pambe kwenye kumpa hapo sasa. Yale makoti shoga, yale makoti yale, yani jinsi tu ambavyo yupo yule yale matai eh.
Sasa nini?
Ah, nampaje sasa shoga yangu?
Yaani hapo chumba na sebule umekibeba mwenyewe.
Ah, kumpa siwezi. Kumpa ndo siwezi.
Pambana udugu wangu.
Ah, we, huyu naye sijui atanishauri nini sasa. Ka?
Wa mzigo uko wapi? Uko wapi mzigo? Wewe unachomwabisha ujue mzigo uko wapi?
Sielewi mwanangu.
Uko wapi mzigo?
Yaani bosi ndio hivyo ilivyokuwa kama nilivyokuambia bosi. Yaani ilitoka bosi, ninachoongea ni kweli.
Shit! Shh, funga mdomo wako. Haingia akilini. Eh? Eti dhoruba, radi, mzigo kupotea. Kwani kupotea mikundu yenu hiyo? Eh? Come on.
Alafu kwenye maisha kuna vitu vitatu lazima mzingatie. Kuna kuzaliwa, kuna kuishi, na ndani ya maisha kuna changamoto kama hizi, alafu kuna kufa.
Yes. Sahihi. Bora. Ndio wanachostahili hapa.
Moja. Bura, nimewapa vijana wangu masaa 24 wazunguke kila chimbo kuhakikisha huu mzigo unaonekana.
Nisikie Golan. Endapo nikigundua kuna uhuni umefanyika hasa kwa vijana wako, nitazaa nao na sijui watazalia wapi.